Alhamdulillahi waliyul muhsinina, ushukuriwe Allah unayewapenda wazuri waja wa Allah. Tukae na Mola wetu salama, tuziweke nafsi zetu ziwe zenye kushukuru kwa hali zozote, miili yetu ikubaliane na matokeo ambayo Mwenyezi Mungu kayaandaa. Dua zetu tuziombe ndoa zilizokuwa tamu katika ardhi hii ya Allah. Siku za uhai zinakwenda, uhai unapishana, wanazikwa watu, hakuna cha spesiali hapa duniani, hakuna. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan rasulullah. Ibadallah, fa inna khayra al-kalami kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minan nar. Jina lako Mwenyezi Mungu tunaanzia, sifa yako Arrahmanu, mwenye kugawa duniani bila kuchagua. Arrahimu ni sifa yako Mola wetu, rehma zako kubwa unawaandalia waja wako ni hapo kesho akhera. Ushukuriwe Muumba, shukurani zinakustahiki Mola wetu kwa neema zako kubwa ambazo unatugawia. Tunakuomba msaada wako Allah, tukijikinga na shari za nafsi, mabaya tunanuka. Shari hizo ni mbaya sana, ambapo nafsi inazitamani. Allah, umemuongoza ameongoka, umemwacha amepotea, wala hulaumiwi Mola wetu. Hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa ukweli isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Milele daima ufalme ni wa kwako Allah. Naziomba rehma na amani zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammadi na wote wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Ushindi wetu ni Qur'ani, njia yetu ni mwenendo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Uzushi ni upotevu, ni moja ambayo itasababisha kuelekea motoni. Allah tuweke mbali na uzushi. Allah warehemu ndugu zetu ambao wanaendelea kupiga mbizi makaburini, nasi uturehemu Mola wetu tutapoelekea wanapoelekea wengine. Ndugu zangu Waislamu, anainua dua Nabiyullah Daudi. Dua yake ina mafunzo makubwa sana kama ungeisikiliza alivyokuwa akiiomba. Na dua za mitume hazikuwa ndefu sana, bali yalikuwa ni maneno mafupi sana, lakini ndani yake mna viungo, mna chumvi, mna sukari, mna tomate, mna viungo mbalimbali. Sawa walivyoinua manabii, waliziinua dua kwa maneno mafupi. Aliyeshi ni huyo Nabii Ibrahim, dua hasbunallah wa ni'mal wakil ilimaliza yote, na hivyo ndivyo walivyokwenda mpaka wakati wa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwa maneno mafupi, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mazuri tupe Allah duniani, tupe mazuri akhera, na utuweke mbali na moto wa jahannama. Ukifasiri maneno haya matatu utakuta mazuri ni yote ya dunia, si mpaka wewe ndio unachakachua, hapana. Na akhera mazuri si mpaka uyadondoe, ni mazuri tu, kisha utuweke mbali na moto wa jahannama. Na huyu ni Nabiiullah Daudi wa Islam alivyoinua mikono yake kwa Mungu akasema, Allahumma inni a'udhu bika min waladin yakunu alayya sayyida. Allah, mambo mane anamuomba Mungu, niweke mbali nimzae mtoto alafu kesho awe bwana kwangu. Na huyu ni msiba wa dunia. Huyu anakuita baba, na umri wako leo unamuita mtoto baba, unamuita baba, amekuwa bwana, amezunguka, amemiliki haramu na halali, anafika, anatembea na mwendo umebadilika, wala hajathamini nafasi ya mzazi. Huyu ni mzazi, huyu ni mzazi. Uliambiwa wewe vyako na wewe vyote ni milki ya mzazi wako, vyote ni milki yake. Sasa anapaona hapo ambapo leo pamekithiri duniani, litoto linatembea ereni, tayari limechoma nywele, tayari suruali imebana, na hilo limetoka huko ambapo limetoka na uto tufaranga tuwili, na tayari linamwita baba kwa jina fulani. Huko hapo mzee fulani, umekuwa mzee fulani, linavunja heshima ya ile nafasi ambayo iliwekwa na dini ya Uislamu, na wewe unaitika ndiyo. Sasa wewe ndio unamuita baba. Tumeharibikiwa ikiwa tumefikia fasi unamwita mtoto baba, umemzaa wewe. Unamwita mzee, mzee umekuja, wewe ndio unamwita mzee. Huyu anakwenda anapanda, sasa unaanza kuomba kwake, unaanza kubembeleza kuomba, unataraji uuze nyumba yako, anaweka upinzani, hauwezi kuuza. Yeye anauzisha yake, we hauweki upinzani. Ziko serikali zimekuja mpaka kusapoti haya ambayo hayana mwelekeo. Aje nyumba yangu mimi baba nataka kuuza, inisaidie matibabu na nimlee mama yao hawa ambaye ndio mke wangu. Mitoto inaweka upinzani. Itazame imejazana ua mzima, kila limoja na mke, kila limoja na mke, choo imejaa, hakuna manufaa yoyote, na baba linatamka. Wazee kama hawa ni wakupigwa, wakati mwingine busara zao haziko sawa. We unamsaidia nini baba yako? We una msaada gani? Aliuza vyake, alichoma vyake, alihangaika kwa wewe, umefika mbali, na labda hata huko kwenye umefika alijichuna yeye, wewe umefikia huko, lakini leo unamuweka kuwa mtoto. Awe mtoto, yeye ni mtoto sasa, na yeye anakubali kuwa mtoto. Roho inavimba kwa mengi, na kama amepararaizi huyu mzee labda ni kwa mengi, kwa kuwa vitoto vimeshiba havina faida. Kama mimi nimeshuhudia, huyu mzee ananiambia, shekhe, nilizaa alhamdulillah watoto 22, nimezaa 22, usiku niko na ikata kesi. Anasema lakini mi na huyu mama yao tunalala na njaa. Itazame ilivyojazana uwani. Mzee aliniambia, shehe, afadhali nife, ningekufa mimi nikawapisha hawa kuvyake. Tena wanamwambia hauna nafasi, utakwenda. Wamekuwa mabwana katika mali ambayo hawakuitafuta. Hii ndiyo dua ya Nabii Daudi. Nyie ni jambazi, hata mngechanga 10,000 10,000 mngempa huyu mzee akakaa na huyu mzee mwenzake, inasubiri. Na labda mama alishakufa, mzee amemleta mke mwingine, anaambiwa haumuingizi hapa, haumuingizi hapa, nenda ukalale mzee, hapa hauingizi mke mwingine. Imekuwa mibwana ndani ya nyumba ya mzee huyu. Sasa kama asileti mke mwingine ataishiaje huyu? Wanambembeleza eti utakula vizuri mzee, usiwi na wasi, utavaa vizuri koti, usiwi na wasi, we ni baba yetu, tutakulea. Inamshindikiza kulala, eti mzee ulale salama. Atalalaje salama? Hana mke ndani ya chumba hichi, we unakwenda huku na kwingine. Usalama muoweni mzee, kana huyu mzee mwenzako. Yote hizi upinzani umewekwa, mzee hagusi kitu, anagawiwa, anawekwa kule, na sasa amewekwa nyumba ya uani. Hii ni dua ya Nabii Daudi. Allah, nikinge mtoto asije kuwa juu ya kichwa changu. Haya unawafanyia hawa, na we kesho unawazaa. Hizo unadhani ni watoto, labda ni mamba zitashambulia uhai wako wewe, utakosa pa kupita. Utakosa wapi? Uzee ndio ungechungwa wewe ukasaidiwa, eti bungeni wako wanapitisha, asiuzi kama watoto wapo. Aliwachokea watoto yeye. Nani alimchokea huyu mzee? Nani alimchokea? Mbona alipata? Iache hii mitoto ikatafute vyao, baba achukue jasho yake, ni haki yake. Wasubiri afe, wamrithi mirathi waliopewa na dini, lakini kama iko hai atachukua riziki yake na atakula, na ni haki kwake. Anainua dua Nabii Daudi anasema, Allah a'udhu bika min imra'atin tushibani qabla almashib, Allah niweke mbali na ndoa yenye itanizeekesha mimi kabla ya muda wa kuzeeka. Hii ni ndoa, ndoa chungu Waislamu, ndoa imekuwa nzito. Kama ni mke amekuwa mboga uchungu katika maisha yako, kama ni mume amekuwa mwiba, wewe mama ambao umekukaa kwenye koromeo, ndoa ambayo inakuzeekesha wewe, wakikutazama bado mtoto mdogo, unasema barabarani, unakwenda unasema mwenyewe. Utakopa vya kukopa kwa kulazimishwa na mke, amekuja na madeni ya watu, utaingia jela juu ya ndoa yako ulioa ovyo, utazeeka. Waislamu, we ni mume, utaona uzee juu ya ndoa, utatoka khuruju ya tablighi miezi 4, watu wanafikiria ni imani, Kumbe unatafuta pa kwenda kupumzika, ulale angalau kidogo, maana yake hali ni ngumu. Hizi ziko ndoa hizi ambazo ni balaa na laana na zinawadhuru binadamu. Akakufunza Nabii Daudi kuinua dua, wataingizwa watoto sio wako, sio wako, na wataitwa wanakufanana wewe sana, utatabasamu, wananambia nafanana nao, kumbe hao watoto sio wako. Hii nyumba na maradhi yataanza, na umaskini utakusibu, utadhurika, utapauka, na mpaka roho kutoka juu ya ndoa mbaya, ndoa mbaya, ndoa chafu. Islam. Ndio maana unapoziomba dua, walikuwa wanatufunza dua, nipe ndoa ambayo nikimtizama mwenzangu roho inafurahi, roho inafurahi. Ndio dua za hao wacha Mungu, ndio dua za manabii. Nikimuamrisha anatii, anatii amri ambazo hazijakosea Allah, na nikiwa mbali na yeye anahisi kama tuko pamoja tu. Hawa ndio wanawake bora, hawa ndio wanaume bora. Hizi ndio ndoa ambazo zitakusaidia wewe umri wako kuwa salama. Utapendeza, shati ukiivaa imependeza, si buto moja iko juu nyingine chini. Hii ni dua ya Nabii Daudi, akainua dua neno lake la tatu, a'udhu bika ya rabbi min malin yakunu wabalan alayya, Mwenyezi Mungu nikinge na mali ambayo itakuwa mateso kwangu. Ni mali unayo lakini inakuchosha wallahi, kuichunga inakuchosha. Ili roli liko wapi? Ile morke yangu pine nne ziko Kahama, wallahi unachoka, haujamwabudu Mungu vizuri. Teksi wameiba tayari, nyumba hii wapangaji wana miezi 6 hawalipi, unaitwa una mali. Sadaka mashekhe wanatomboka lillah, kuna watu motoni, mtakwenda motoni nyie na mamali hauna, ila unaitwa unazo. Mali zinakuwa adhabu kwako, utatembea ya mguu wakati gari lipo, hata mafuta huwezi kuweka. Ni mali imekuzidi nguvu, mali umechokoza ya kuharibu akili, mali imekuwa adhabu kwako. Alijua Nabii Daudi kama mali inaweza kuwa adhabu kwako, akakushinda maskini mwenyewe ameridhia, roho yake imetulia, akaitwa tajiri wakati hana, juu ameridhika. Wewe unavyo vya huku na huku, ayahsabu anna malahu akhlada. Wewe unadhani kukimbia nyuma vitakupa visa ya kuishi milele? Hakuna. Baadaye unatoweka. Ana mali lakini pararaizi, kilichomuua ni mali zake mwenyewe. Ana mali lakini hujaona kama unazo, bado unachokoza vizito, bado una viwanja 32. Lini utamaliza huyu mgambi wewe? Tizama, hii ni wabalan laka, hii mali inakuwa mateso kwako, hautaweza kusherehee. Chukua kile ambacho unakiweza wewe, vikiwa vingi Waislamu vinaua na vitakuua wewe, kwa kuwa nafsi inavitaka, na hichi ni changu na hichi ni changu. Mtazame sasa, hata kanda mbili hazifanani, shati imevaliwa haiko sawa sawa na binadamu, kwa sababu akilini ni mali, na wengi wao watazame, na busara zinaanza kuruka, haziko kama za wengine, bado hamsogelei Mungu inastahiki. Au mara nyingi wanahesabu nzito yaumul qiyama, kwa kuwa hawakuwa na fursa zao zote zilikuwa sina wakati. Alimaliza dua yake, a'udhu bika ya rabbi min jarin idha raa minni hasanatan katamaha wa idha raa minni sayiatan afshaha. Allah, nikinge na jirani, nikinge na rafiki, nikinge na ndugu ambaye akiyaona mazuri kwangu yanamuudhi, hataki kuona mazuri kwangu, halitakiage aone mazuri, lakini akiyaona mabaya kwangu ndiyo anayashikilia na mikono miwili. Niliwaambia atapita wapi mwaka huyu, niliwaambia amefika mwisho, niliwaambia ndo hivi. Mungu anaona, Mungu si Hasani wala Huseni. Haya yanakuwa ya kwako, yamemdhuru ndugu yako. Kwa nini uishi hivyo? Lakini unapoyaona mazuri yake, wallahi roho inavimba, unafikia hata kulia mtu na kugombana, niache bwana, niko na mambo yangu kichwani yananivuruga. Kumbe umeona neema kwa ndugu yako Muislamu, wewe unachoka, roho inavimba.
Furahi, maisha ni mafupi. Akipata ndugu yako, labda kesho atakustiri au atastiri mwingine binadamu. Kupata kwake Uislamu umepata, kupata kwake taifa limepata, kupata kwake watanufaika wengi binadamu. Acha tupate, kama sikupata mimi kapata yeye. Allah faddala ba'dukum ala ba'din fil ukuli, Mungu ndo amefadhilisha hawa zaidi ya hawa katika kula, katika kupanga meza, katika afya, katika elimu. Hatuwezi kufanana sote katika kupata, wakati yeye ameitwa Arrahman, anagawa anavyotaka. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi waliyul muhsinina, ushukuriwe Allah unayewapenda wazuri waja wa Allah. Tukae na Mola wetu salama, tuziweke nafsi zetu ziwe zenye kushukuru kwa hali zozote, miili yetu ikubaliane na matokeo ambayo Mwenyezi Mungu kayaandaa. Dua zetu tuziombe ndoa zilizokuwa tamu katika ardhi hii ya Allah. Siku za uhai zinakwenda, uhai unapishana, wanazikwa watu. Hakuna cha spesiali hapa duniani, hakuna. Vile vya juzi ndo vya leo, ndo vya jana, ndo vya kesho. Hakuna paspesiali hapa duniani. Kokote kwenye utakwenda ni kuhangaika tu, huyu anahangaika, huyu anahangaika, huyu anahangaika. Hakuna paspesiali. Waislamu, hakuna mwenye mali hapa duniani. Watu wote ni gerance tu, unajere, unasimamia, mpe mwenzio, tena mpe pengine hajakuomba. Ishi salama na binadamu, ishi salama. Ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wake Mungu wanaishi salama hapa duniani, vyote wanavipuuza. Kiende kwa huyu sina, kilihamia huku, kapata huyu, twende hivyo hivyo, ndo hivyo dunia. Mwisho wetu ni kuzikana kaburini. Utajiri wetu kwa wewe, atallaha biqalbin salim, ulitengeneza mazuri ukamwelekea Allah kwa usalama. Lakini hapa pasivurugi akili, stroke ikachana mishipa yako. Nina mipango mirefu, hakuna mipango mirefu, nina marefu naende, hakuna. Ni kulala, kuamka, kwenda chooni, kula, kumiliki vyenye hautaishi navyo, hata zurtumul makabir, mpaka mnapelekwa kuzika. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fima a'taita wa qina sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falaka alhamdu ala ma qadaita wa laka shukru ala ma an'amta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.